Naam, habari kubwa kutoka nchini Zimbabwe, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wachimba madini wote waliokwama Zimbabwe wameokolewa. Wanasema timu ya waokozi nchini Zimbabwe siku ya Jumapili imewatoa wachimba migodi wadogo 15 waliokwama chini ya ardhi kwenye mgodi wa Redwoods baada ya maporomoko ya ardhi siku ya Alhamisi iliyopita. Msemaji wa serikali Nick Mangwana amesema wachimbaji hao walikwama baada ya mkasa huo kutokea kwenye mgodi uliopo takriban kilomita 270 mashariki mwa mji mkuu wa Harare. Mangwana ameongeza kwamba na kusema kwamba wachimbaji wote waliokwama wameokolewa wote wazima, ingawa operation hiyo anakuambia ilicheleweshwa kutokana na ardhi isiyo imara, kulingana na kampuni ya Marathon Gold anakuambia inayomiliki mgodi wa Redwing. Video iliyorushwa kwenye mtandao wa X, zamani ni Twitter, na Mangwana inaonyesha wachimbaji madini hao wakiwa wamefunikwa na matope huku wakishangiliwa na kundi dogo la watu karibu na eneo hilo la tukio. Tukitoka huko Zimbabwe moja kwa moja tusogee pale Rwanda, ambapo tunaambiwa kwamba Rwanda imefikia mikataba kadhaa na Jordan wakati wa ziara ya mfalme. Rwanda pamoja na Jordan imetia saini mikataba kadhaa katika juhudi za kuimarisha nakwambia zikijaribu uhusiano wao. Makubaliano hayo yalitiwa saini na Rais wa Rwanda Paul Kagame na mfalme wa Jordan Abdul Hussein ambaye aliwasili Kigali siku ya Jumapili kwa ziara ya kikazi ya siku 3. Mikataba hiyo inahusu ushirikiano katika sayansi pamoja na afya na matibabu pamoja na ushirikiano wa kiuchumi, kibiashara pamoja na kilimo. Nchi hizo mbili pia zimefikia makubaliano ya ushuru yenye lengo ya kuondoa utozaji kodi maradufu na kuzuia ukwepaji ulipaji wa kodi. Ikulu ya Jordan imesema katika taarifa yake na kuongeza kuwa nchi hizo mbili pia zinapanua uhusiano wao katika siasa, ulinzi na kukabiliana na mambo ya vita za hapa na pale. Vita vya Gaza pia anakwambia vilijitokeza katika mazungumzo ya viongozi hao. Mfalme alishukuru Rwanda kwa mchango wake wa kibinadamu huko Gaza kwa kutuma ndege iliyobeba misaada ya kiutu. Ikulu ya Jordan imesema nchi hizo mbili zimezidi kushirikiana katika miaka ya hivi karibuni, anakwambia zikitangaza awamu ya kwanza ya mikataba mwezi Februari mwaka jana. Tukitoka Kigali pale moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine na moja kwa moja tunatua mpaka Kenya, ambapo Kenya tunaambiwa kwamba Kenya imekosolewa kuhusu sera yake ya visa bila malipo. Wanasema kwamba Kenya inakabiliwa na msukosuko kuhusu sera ya visa bila malipo iliyotolewa kwa wageni wote mwezi huu, huku wengine wakiitaja kuwa ni shughuli ngumu. Rais William Ruto alitangaza sera hiyo mwezi uliopita kama hatua ya kutetea usafiri bila visa ndani ya bara la Afrika. Mamlaka ya Kenya tangu wakati huo imefafanua kwamba wakati nchi hiyo inapeana visa bila malipo, wageni wanahitaji kutuma maombi ya idhini ya usafiri wa kielektroniki kwa kuwasilisha hati zinazohitajika na kulipa ada ya dola 30. Sharti hilo pia linatumika kwa nchi ambazo raia wake walikuwa na idhini ya kuingia nchini Kenya bila kikomo. Anakuambia kufikia siku ya Jumapili, Kenya ilikuwa imepokea zaidi ya maombi karibia 90,000 ya visa kupitia mfumo wa kidigitali, mamlaka ilisema. Lakini baadhi ya wageni sasa wanaikosoa serikali wakisema kuwa sera hiyo mpya imezuia mkanganyiko na kufanya safari ya Kenya kuwa ngumu na ya gharama zaidi. Ndugu wa Afrika, Kenya anakwambia haijaambia ulimwengu kweli inaposema kwamba sasa haina visa, sivyo? Imefanya usafiri kuwa mgumu zaidi kwa Waafrika ambao hawakuhitaji visa hapo awali. Mwandishi wa habari maarufu wa Zimbabwe amesema katika mtandao wake wa X. Kwa hiyo hadi saa 24 zilizopita nikiwa Malawi ningeweza anakuambia kuamka tu nikanunua tiketi na kwenda Kenya mchana bila kulipia visa. Sasa Kenya imeondoa visa kwa kila anayetembelea Kenya, lakini sasa kila mtu anatakiwa kulipa dola 30 ada ya kuidhinisha na safari ya saa 72 kabla ya kusafiri. Hii ni kusema nini? Mjasiriamali wa Malawi Jones anakwambia Ntalikura alishiriki pia naye katika mtandao wa X. Baadhi ya Wakenya wameeleza hofu kwamba vikwazo hivyo vikali vinaweza kusababisha baadhi ya wageni kususia au mataifa mengine yanaweza kuweka vikwazo sawa. Tukitoka hapo Kenya, tupande moja kwa moja mpaka Afrika Kusini pale ambapo tunaambiwa kwamba ofisi ya rais wa Africa Kusini imetupilia mbali kabisa ripoti za mtandao wa kijamii zinazodai kuwa Rais Cyril Ramaphosa ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya kijeshi katika mji mkuu wa Pretoria. Wanasema hii ni baada ya Bwana Ramaphosa kukosa kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na chama tawala cha African National Congress siku ya Jumapili katika jimbo la Mpumalanga. Anakuambia ANC ilitangaza kuwa Bwana Ramaphosa ameondolewa kwenye mkutano huo kutokana na dharura isiyoelezeka. Tangazo hilo lilizua minong'ono na uvumi kuhusu afya ya rais huyo. Rais yuko sawa, hakuwahi kulazwa hospitalini na hakuwa na dharura, msemaji wa rais Vincent Magwenya anakuambia alishiriki kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, siku ya jana. Bwana Magwenya amesema kwamba rais anakuambia aliamua kujituliza nyumbani siku nzima kabla ya wiki yenye shughuli nyingi katika anakuambia akitaja uvumi huo kuwa ni mbaya na wa uongo kabisa, mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja tumalizie taarifa hii paka pale nchini Nigeria ambapo tunaambiwa abiria anakuambia wafariki katika ajali ya boti pale Nigeria. Takribani watu watano wamefariki na wengine zaidi ya 30 kuokolewa baada ya ajali ya boti nchini Nigeria. Boti hiyo ilipinduka siku ya Jumapili kando ya mto Niger katika jimbo kusini mashariki mwa Anambra. Mamlaka bado inaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo. Msemaji wa polisi wa jimbo hilo Tomvux Ikenga aliambia vyombo vya habari. Ajali anakwambia za mashua hutokea mara kwa mara nchini Nigeria, mara nyingi kutokana na matengenezo duni na mbinu dhaifu za usalama, ikiwa ni pamoja na kupakia mizigo na pamoja na abiria kupita kiasi. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV ndio alikuwa nakupa taarifa hizi hapa moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa. Kama wewe bado hujafuatilia chaneli yako hii hapa, fanya hivyo basi. Kuna neno zuri hapo ambalo naliona hapo jekundu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli, unakuwa unapokea taarifa hizi hapa kila siku hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada, nikutakie asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa sababu punde sio punde nakuletea taarifa nyingine ambayo nakuwa nimeiandaa hapa.